Kulikuwa madarasa mawili na kule kulikuwa na darasa moja na ofisi ilikuwa pale.
Na lile pale moja. Kwa jumla matatu na ofisi moja. Manne.
Manne. Hapa Hapa mawili, pale kwa moja na ofisi lingine.
Au manne. Hii ya tatu.
Darasa la awali hadi darasa la saba tumia vyumba vitatu. Nadhani kama unaona hali halisi hapa mheshimiwa. Tulikuwa na jengo lile pale ambalo lilibomoka mwaka jana. Liliondoka tu, ambapo yani ilikuwa hatarishi, kwa tuliombea wakaturuhusu tukabomoa pale. Yalimkosa kosa mtoto pale kutaka kumuua kwa kweli.
Siku ilipoanguka.
Ilipotaka kudondoka, maana kulikuwa na mtoto alikaa. Bahati nzuri na mwalimu alikuwa akipiga piga zake simu. Mara yule mtoto alikuwa mdogo, maana yake hata kusema alikuwa hajaanza. Na mtu alipokuja kumchukua tu kama sekunde kadhaa ikabomoka. Kwa hiyo tukaombea, bahati nzuri alikuja mratibu na mratibu akapiga simu sehemu husika, wakaturuhusu tubomoe, kwa tukamvunja ambayo yote hatarishi.
Kwa mmevunja madarasa mangapi?
Kama matatu.
Matatu.
Na ofisi moja.
Na ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa hiyo wewe ulikuwa unakaa katika mazingira hatarishi pia.
Hatarishi pia. Na kwa kweli mimi nilikimbia muda mrefu, maana ukiingia tu ilikuwa linacheza lile jengo, nikakimbia nikaungana na walimu zangu, kwa hiyo tunakaa sasa hivi
wote staff room ni moja, madarasa yanayotumika matatu badala ya sita yaliyokuwepo hapo mwanzo. Lakini nimeona madarasa mapya pale, yale ni yepi?
Haya tulipata milioni 25 kutoka halmashauri. Kwa ndo tumejenga vyumba viwili kwa milioni 25. Ndio hatua kama unavyoona tulivyofikia, ambayo ndio iliyotusaidia kutumia vyumba vile viwili na kimoja ambacho kilichobakia
huku. Kwa hiki hakitumiki hivi sasa, hichi chenye nyufa nyingi Sawa.
Yani hichi hakitumiki hiki.
Basi tuendelee kukagua majengo.
Kwa mimi nawapongeza kwa kuwa na discipline nzuri, kwa kuwa na nidhamu nzuri ya matumizi ya fedha, na hili ndilo sasa limemfanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tulipokwenda kumwambia wana Kinywanyu ni watumiaji wazuri wa fedha, ona wametumia milioni 25, wamejenga madarasa mawili yako katika hatua za umaliziaji, wamejenga vyoo vya tundu 8 kwa kutumia milioni 5,500,000 tu, na sasa vyoo vinatumika, wakati zamani kulikuwa na tatizo kubwa la hivyo vyoo. Mama Samia akasema basi subiri, tutafanya mambo, tutapeleka pesa sasa tuweze kuondoa madarasa 7 yote yaliyokuwa katika hali mbaya zaidi, na mengine yaliwakosa kosa watoto pale, chupuchupu watoto wafe pale, kwa sababu walikuwa nyuma ya lile jengo wakati linaanguka. Moja lilipoanguka lilikaribia kuangukia. Kwa mama amesikia kilio chenu, analeta jumla milioni 331. Milioni 331. Mama Samia oye! Mkumbaru